Tafuta kura ya baba.
Baba, rudi nyuma kidogo tu. Right, all right.
Rudi nyuma bana.
Mimi ndio naitwa Mr. Kimbikimbi. Mimi ndio naitwa Mr. Kimbikimbi. Nakuru oi! Nakuru tibim! Nakuru ria! Mara ya kwanza Wakikuyu wanaimbanga wimbo ingine ikisema ati dio kiumaga dio kiumaga Gachagua, dio kiumaga na Ruto. Saa hii mahali tumefika ni kuambia hao waende wakikauka. Wakenya wamechoka. Nimetembea Nakuru na mguu tangu asubuhi, nikienda kwa bodaboda ananiambia fuel imeisha. Wakati walikuwa wanaendesha bodaboda kwa barabara, bodaboda imejaa barabara inafanya pi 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 pi, na wanaimba ati si uchawi ni maombi. Leo si maombi, ilikuwa ni urogi. Na wenye walipigia William Ruto kura wote wanakufa. Unajua, tusemeni ukweli, hakuna mtu ako na tiketi ya kupea watu kuenda mbinguni. Hata Yesu mwana wa Mungu ana tiketi ya kupea watu kuenda mbinguni. Na mwingine atuambia mambo ni matatu, ati ya mwisho uende mbinguni. Yeye mara ya mwisho alikufa, aliona nini huko? Nauliza, sijaita jina ya mtu. Nakuru oi! Nakuru tibim! Nakuru ria! Hii uchumi ndio imefanya wanaume wengi sahii hawazai na mabibi zao. Mabibi wanasaliwa watoto kichwa kubwa kubwa na jirani. Unapata kama saa hii sisi tumeshinda kwa jua kali, mama amekaa na ngoja, na jirani mwingine ni watchman hapo kando anakula bibi yako. Ukienda kwa bibi, bibi anakuambia tumbo inaniuma, kumbe amenyoroshwa na jirani. Bunge tibim, bunge ria. Ni wakati wetu sisi kama Wakenya tushikane mkono, tupiganie haki yetu. Hii maneno inaanzia mimi kama Kimbikimbi, inaenda kwako na inaenda kwa mtu mwingine. Kila mtu ako na haki ya kuishi hapa Kenya. Wakati maforeigners wanajivunia kuishi ndani ya Kenya, sisi wa Kenya tunajihurumia kuishi kama Wakenya. Mkenya wewe ukikutana na polisi usiku unapigwa makofi na mateke kwa matako, mpaka matako ya wanaume imeisha sababu ya teke ya polisi. Asante sana Bwana Ruto, sababu unajua jinsi ya kuwakata pesa. Mimi nakuomba hivi Ruto, wewe ni mtu mzuri sana, unajua kutumia hiyo nafasi yako. Tafadhali nyemelea Gachagua kama amefunga macho, nyonga yeye aende mbinguni. Tuma Gachagua mbinguni atuletee ripoti ati mbinguni inakaa aje. Ya pili, mimi ninaongea kwa niaba ya watu wenye wako chini. Watu wanashinda njaa, mtu anakula mara moja kwa siku. Hiyo unatoka kwa nyumba na tumbo na nyombicho na mate na makojo, unashinda hivyo mpaka jioni. Ukienda kwa nyumba unakunywa maji na unatoa unakolola kila toothpick, umelala. Bunge power, bunge tibim. Sisi hatutaki bipartisan. Bipartisan magachieta. What is that meaning? Bipartisan ndiyo mahali watu wamejificha na tumbo kubwa wanakula. Saa hii bipartisan kuna allowance. Sijaona mtu wa bunge hata Manakuru hapa, wakina Nyando ndevu ndio wamemea, lakini mbona wakai Obungo Wit ndio huyu Sufuria movement leader, wakina Lawi Korir, wakina Makoa. Sijaona mtu amejumuishwa ndani ya bipartisan.
Bwana.
Wametunyanyasa mpaka ndugu yetu mmoja alipiga kwaheri Nairobi, sasa yako choo madadala. Vijana tibim, tuongee fact.
Tibim. Ndio.
Samaki inauzwa hapa Enda usikie bei ya samaki. Tuko na Lake Victoria, samaki yetu inafanyiwa processing Nairobi. Samaki haisaidii sisi. Maji ya Lake Victoria haisaidii watu wa Nyanza. Maji ya Lake Victoria inakasirika, inaingia Kano Plain, inaanza kuua watu, wanauawa tu ovyo ovyo na waongelei. Wabunge tibim, wabunge ria. Na ninaambia watu wa Nakuru, hapa tumekanyaga Nakuru, bunge inakuja Nakuru, na tunaomba Mungu, serikali ya kaunti ya Mama Susan Kihika, wewe ni mama mzuri tena unapenda amani, tafadhali tetea hii bunge. Hii bunge ndio inasaidia wewe kujua mahali hawa ma MCA wanakudanganyania. Hii bunge ndio watu wanasema ukweli. Tafadhali afisa wa hapa Nakuru, mimi kama Kimbikimbi nawaomba, wacheni kunyanyasa wanabunge wa Nakuru. Hawa ni binadamu na wanaishi. Mmefanya ndugu yangu mmoja akiona hata Subaru ana faint. Bunge ria, bunge tibim. Asanteni sana.